Tulikopitia mbali, tuna changamoto nyingi. Tumetoka kwenye kuni, sisi hatujawahi kutumia mkaa, lakini changamoto ya kuni tunaijua na maisha yetu yalikuwa magumu sana. Tumekuja kwenye changamoto ya gesi. Hii mitungi si salama, yaani mitungi hii kwa matumizi yetu sisi sio salama. Ndio maana kila siku tukawa tunalia, tukawa tunaomba tupate mtungi wa pamoja ili gesi yetu iwe ile ya kununua kama luku ya umeme majumbani. Sababu ya gesi yetu hii tunayotumia, mitungi mingi inavujisha, valvu zake haziko salama. Hatuna uhakika gesi iko kilo ngapi. Yaani ile gesi unapewa mtungi ule mzito, kiunua unaweza kuambiwa kwa kilo 70, lakini kilo 70 mbona inatumia siku moja? Inakuwaje kilo 70 inatumia siku moja? Tunashukuru sana juhudi za serikali yetu kutuunga mkono sisi walaji wa mwisho, maana tuseme sisi ndio walaji wa mwisho. Tunashukuru sana, wazidi kutusaidia na tunaomba kila la heri Mwenyezi Mungu awajalie Oryx wafanye huu mradi. Mwanzo ulikuwa propaganda, kila siku tulikuwa tunalia, tuna zaidi ya miaka 3 tunaomba ili swala lije, lakini sasa hivi tunaona kweli, maana ndani ya mwezi mmoja uongozi unatutembelea zaidi ya mara 4 mara 3.
Lakini tutashukuru zaidi tukiletewa hiyo ya pamoja, ambayo tunashukuru wenzetu wa Oryx wamejitolea sawa bwana kutupambania. Kwa hiyo tutashirikiana nao, hatuna wasiwasi wa hilo, na tunaomba mradi uanze mara moja. Sisi tuko tayari kwa chochote ambacho watatushirikisha kwamba tusaidie hichi na sisi tutasaidia, tukae hivi na sisi tutakaa, haina tatizo. Sisi kikubwa tunashukuru tu.
Nawashukuru sana Oryx, kampuni ya gesi nchini ambayo imekubali kwa pamoja kushirikiana na halmashauri kusaidia kundi hili la wafanyabiashara wa kukaanga samaki wapate nishati safi salama, lakini vile vile kwa gharama ya pesa wanazozitoa. Kwa hiyo ni madhumuni ya kuwaita hapa leo kuja kuambia hatua tulizofikia za kisheria zimekamilika kwa asilimia 90. Asilimia 90. Na haya yote tunayafanya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, watizama wadau wake, watizama wananchi wake kwa jicho la huruma, kuhakikisha kila mwananchi anapata haki ya kufanya shughuli zake za kibiashara, lakini kwa gharama ya chini. Namshukuru mwenyekiti wa chama Alhaji Side, na yeye alilikazia hili na kupeleka maagizo kwa meya na madiwani na mkurugenzi kuhakikisha zoezi hili linakamilika kwa wakati. Lakini meneja wetu wa soko alikuwa na mchango mkubwa sana wa kutupatia eneo la kuweza kuweka huu mradi. Sasa najua inaweza katokea maneno maneno, eneo hili halifai sababu watu wana maslahi yao. Sisi tunasema maslahi mapana yenu na maslahi mapana ya taifa letu na maslahi mapana ya mazingira ya taifa letu. Sasa namkaribisha meya.
Wadau hawa wa maendeleo, ndugu zetu wa Oryx, tusingewajua sama ya wewe kufanya juhudi, na wewe umepokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunabadilisha sasa matumizi ya kuni na ya mkaa ili sasa tuingie kwenye gesi. Niwaombe wafanyabiashara tupokee mabadiliko haya. Najua mabadiliko yana changamoto, lakini natumaini mtakuwa mtazoea muda sio mrefu. Lakini wapongeze sana ndugu zetu wa Oryx. Mtu anakuja kuleta msaada wa zaidi ya milioni 300, lakini kwa mara ya kwanza wao ndio wakawa wanahangaika na document kuzileta ili tuzisaini. Nimshukuru sana mkurugenzi wa jiji ndugu yangu Eli Huruma, na kama siku tatu nne tumeweza kusaini mkataba huo wenye zaidi ya milioni 300 na kwa ajili ya kuanza kazi. Wito wangu kwa Oryx, hatuna mashaka na nyinyi, tunawashukuru sana, tunawapongezeni sana. Kwa tunachohitaji, kwa sababu meneja utazungumza hapa, mradi sasa lini unaanza, kwa sababu vibali vyote tumeshawapeni, kwa ni ruksa sasa kuanza mradi. Niwaombe wafanyabiashara tuwape ushirikiano ndugu zetu wa Oryx. Yapo maneno mawili matatu, lakini yapuuzeni. Sisi tunachoangalia maslahi mapana ya mji wetu kubadilisha, lakini tunaendana na slogan ambayo Mheshimiwa Rais leo anasifiwa duniani kwamba ni champion wa mazingira.
Kiomba kikubwa sana ni ulinzi wa hii miundombinu. Tunaweka miundombinu ambayo ni ya gharama kubwa, kwa hiyo tunataka kwa ajili ya usalama. Unajua gesi inahitaji usalama mkubwa sana. Kwa hiyo tunaomba sana ulinzi wa hii miundombinu ili iweze kudumu muda mrefu na itusaidie wafanyabiashara wote hapa. Sisi kama Oryx Tuko tayari kuendelea kushirikiana na serikali, na kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Hii ni creative idea ambaye amekuja nayo, lakini pia tunaishukuru sana serikali ya halmashauri ya Ilala kwa kukubaliana na hii idea ambayo itasababisha kwanza soko letu litakuwa safi, soko letu litakuwa na mazingira ambayo kama sasa hivi mnavyoona hivi vyote havitakuwepo. Soko litakuwa safi na litakuwa katika usalama wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais na kampeni yake hii ya kuhakikisha Tanzania mpaka mwaka 2030 tunatumia at least asilimia 80 ya Watanzania tunatumia nishati safi. Tunaendelea kuwakaribisha wadau wengine wote, makampuni binafsi, NGOs, mashirika ya kiserikali kuendelea kufanya kazi pamoja kuhakikisha ajenda hii ya Mheshimiwa Rais inakamilika.